Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI Mji wa Mizimu. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huko GAMBOSHI tukiona ni kama vile Unju alikuwa amegundua njia ya kuwadhibiti majini kwa kutembea na ile mizizi aliyoingoa kule pangoni, na huku wenzake wakiwa wanajiuliza maswali mengi kwamba ilikuwa vipi mara baada ya Unju kufika tu kule porini ambako alikuwa anapakia chakula na majini yote yakakimbia. Huku upande wa pili wa mjini sasa Kalomo cha Pombe ndio alikuwa anawahi basi ya alfajiri ya leo ili kusudia safiri kuelekea Mwanza ambako mzazi wake alikuwa anaumwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Dereva bajaji alichukua pesa yake na kisha kumrudishia chenji Mama Guru. Haraka akarejea kwenye bajaji yake na kuondoka zake. Wakati huo ilionekana bodaboda ilikuwa nakuja kupaki mbele ya Mama Guru na nyuma yake alikuwa amekaa Kalomo cha Pombe. Kalomo na yeye pia alikuwa na haraka kwa maana kwamba alikuwa amechelewa na alikuwa na wengi la kutaka kuachwa na basi. Kaka vipi, mbona hujanilipa bado pesa? Dereva bodaboda alikuwa anamsemesha vile bwana Kalomo cha Pombe ambaye alikuwa anashuka na kutaka kukimbilia ndani ya stendi. Oh, samahani sana ndugu yangu. Unajua tena nimechelewa eh? Alikuwa anazungumza vile Kalomo kwa sauti ya kilevi kama kawaida, na huku alikuwa anachomwa noti na kumpatia dereva bodaboda. Basi sawa, kuna shida. Dereva bodaboda alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapokea pesa na kuondoka zake. Kalomo huyo akampita Mama Guru bila hata kumsalimia na kisha kuingia ndani, na huku Mama Guru alikuwa anamtazama kwa hasira na dharau. Kaka vipi, tiketi yako iko wapi tafadhali? Mlinzi mmoja wa getini alisikika alikuwa anamsemesha vile Kalomo. Kwanza kabisa bwana Kalomo alinesa na mwendo wake wa kilevi na kisha kumchukulia huyu mlinzi ambaye alikuwa amesimama akimtazama tu na kofia yake pana kichwani. Leta tiketi bwana, kuna watu wengi wanahitaji kuingia hapa. Mlinzi safari hii alikuwa anazungumza vile kwa ukali kidogo. Kwani hapa ndio kwenye basi au? Kalomo ilimbidi kuuliza vile swali kwa sauti yake ya ulevi kama kawaida. Kwa sasa mpaka kwenye basi ndio toe tiketi au? Asa kwani mimi nimekata tiketi ya kuingilia stendi ama ya kupandia basi? Hilo basi ambalo unakwenda kupanda linapatikana wapi? Si parking au? Kalomo alikuwa anajibu vile maswali na huku alikuwa anapepesuka, na muda huo kichwani bado alikuwa na pombe za kutosha kabisa. We mlevi, hebu fuata utaratibu basi na sisi huku nyuma tuingie, tunachelewa basi hebu. Alisikika Mama Guru alikuwa anazungumza vile kwa kuropoka, na abiria wengine na wao walikuwa wanaanza kukoroma. Ionyeshe basi huo utaratibu wapi ulipokwenda ili ni ufuate. Kalomo na yeye alikuwa anajibu vile huku alikuwa hana kabisa wasiwasi. Wakati bwana Kalomo cha Pombe na mlinzi wanaendelea kubishana pale getini, huku nako lilisikika basi ambalo lilikuwa linataka kuondoka likiwa linapiga honi na kuwafanya abiria waliokuwa nje wazidi kupandwa na hasira, na walikuwa wanapandwa na wasiwasi pia. Hebu tupishe sisi basi kama hutaki kutoa tiketi. Mlinzi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anataka kumsukuma Kalomo. Sasa ile Kalomo anataka kushikwa, akajikuta alikuwa anapepesuka na mlinzi alikuwa anasukuma hewa mpaka kutaka kuanguka mwenyewe. Tulia basi wewe, si wengine watoto wa mjini hapa. Born here, yeah. Born town. Kalomo alikuwa anazungumza vile kwa kujitapa, na huku ni kama alikuwa anataka kukunja ngumi, na muda huo huo alikuwa anapepesuka pia. Kaka, hebu achana kwanza na huyo mlevi, mwache aende tu asije kukufia bure hapa. Mlinzi mwingine alikuwa anazungumza vile kumsihi mwenzake, na huku alikuwa anawataka watu waliokuwa nyuma ya Kalomo wasogee mbele. Ningewafia kweli kweli mimi, mwisho niwape kesi bure. Alikuwa anazungumza vile bwana Kalomo, na huku alikuwa anaingia ndani na begi lake mgongoni, Huku nyuma sasa watu ndipo alipoanza kutoa tiketi na kuingia ndani ya stendi. Kalomo aliwahi na kwa bahati nzuri alikuwa ndiye abiria wa mwisho kuingia kwenye basi. Bahati yake ni kwamba alikuta basi ndio lilikuwa linataka kuondoka, ndipo sasa alipowahi na kulisimamisha. Mnalala sana na nyinyi, ndio maana mnataka kuachwa na basi. Konda wa basi hilo alisikika alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anampisha Kalomo mlangoni. Mimi nimelala nyumbani huko. Sasa huku wanakusemea labda ulilala wewe. Kalomo alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anapandisha ngazi za mlangoni kwenda kwenye siti. Watu waliokuwa karibu na mlango walianza kucheka mara baada ya kusikia majibu ya Kalomo, na kwa bahati nzuri yeye alikuwa ni mkavu akiwa anatafuta siti yake na begi lake alikuwa amelikumbatia kwa mbele. Lilikuwa ni begi la wastani na humo alikuwa ameweka chupa zake za pombe pamoja na glasi yake ambayo huwa anapenda sana kusafiri nayo kila pale ambapo anaelekea. Licha kwamba kwenye begi kulikuwa na nguo mbili za kubadilisha pamoja na sendo zake, lakini kwa asilimia kubwa begi hilo lilikuwa na chupa za pombe tu, na huwezi ukakutana na pombe nyingine zaidi ya konyagi ya magongo. Mwanamume akapata siti yake vizuri tu. Huku basi nalo lilikuwa ndio linatoka stendi kwa honi nyingi, na wabeba mizigo wa stendi na wao walikuwa wanalisindikiza kwa miruzi na kushangilia pia. Jamani, basi linaniacha. Mama Guru alisikika alikuwa anapiga makelele mara baada ya kuliona basi lilikuwa limetoka nje ya stendi. We mama, chukua boda haraka, uliwahi kwenye keep left pale. Alisikika mfanya biashara mmoja alikuwa anamuelekeza vile Mama Guru. Hata kabla Mama Guru hajaitikia, boda boda ilikuja mara moja na kisha kufunga breki makalioni kwake kabisa, na jamaa zamani kabisa alikuwa ameshalichukua begi lake na huku alikuwa anamtaka apande waliwahi basi. Mama, panda mara moja twende na kukimbiza kwenye basi. Dereva bodaboda alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaipasha moto bodaboda yake. Nisaidie babangu niwahi tafadhali sana. Mama Guru alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakaa kwenye bodaboda. Bodaboda ilinyukwa gia kiasi cha kulalamika mpaka watu walikuwa wanashangilia, na huku Mama Guru moyo wake ulikuwa na mdunda kwa hofu. Huku basi lilikuwa linaanza kushika njia na lilikuwa limeshatoka kabisa stendi na kupita keep left. Safari ilikuwa ni kwenda huko mikoani. Kalomo yeye alikuwa ndio anakaa kwenye siti yake kwenye basi, na kwa bahati nzuri alikuwa amekaa peke yake. Siti ya pili yake ilikuwa haina mtu. Alikaa na begi lake na huku alikuwa ameshikilia vizuri. Ndipo sasa alipofika mhudumu wa basi karibu yake. Kaka samani, unaweza kuweka begi lako kwenye keria? Ili weje sasa? Kalomo alikuwa anauliza pale swali. Ni ili tu uwe comfortable kaka kwenye siti yako. Kwani mimi nimekuambia kwamba sipo comfortable au? Hapana kakaangu, ni vile tu naona kama unapata shida kulishikilia begi muda wote. Wewe dada we, hii begi langu lina thamani kubwa kuliko hata thamani ya basi lote ile. Kwa hivyo naomba uniache. Kalomo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anakaa vizuri. Sawa basi, nimekuelewa kakaangu. Basi nakuomba funga mkanda tafadhali. Bidada huyu mrembo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatabasamu. Kalomo aliweka begi lake pembeni na kisha kujitazama kwenye kiuno chake kwa muda, na kisha akanyanyua uso wake na kumtazama huyu dada mhudumu wa basi. Wasema kwamba nifanye nini? Kalomo alikuwa anauliza pale swali. Nasema kwamba funga mkanda kaka. Mbona suruali niliyovaa haina haja ya kufunga mkanda? Kaka, mimi simaanishi mkanda wa suruali, hapana. Sasa unamaanisha mkanda gani na wewe? Namaanisha kwamba mkanda wa siti uliokalia. Sasa si umwambie siti mwenyewe afunge, ndio mpaka unisumbue mimi? Alikuwa anauliza pale swali Kalomo, na huku alikuwa anashikilia begi lake. Kwanza mhudumu wa basi alibaki alikuwa anashangaa tu na kumtazama Kalomo kwa muda. Alikuwa anahisi alikuwa ni mtu aliyechanganyikiwa labda, kwa sababu alikuwa haelewi kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Kaka samani, hautaruhusiwa kabisa kuendelea na safari kama hutaki kufunga mkanda, na hii ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Mhudumu wa basi alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo. Hivyo We dada, unanitakia nini mimi lakini? Simekuambia kwamba sura yangu ina elastic, haina ya kufunga mkanda au? Kalomo na yeye alikuwa anaanza kuja juu na lafudhi yake ya kilevi kama kawaida. Abiria wengine na wao walikuwa wanasikia ubishani wa hao watu wawili kiasi cha kuwafanya sasa watege sikio kuweza kujua ni kitu gani ambacho walikuwa wanabishaniana. Kwani tatizo nini tena Maria? Jamaa ambaye alikuwa anakagua tiketi alifika karibu na kisha kumuuliza huyu mhudumu wa kike wa basi. Ni huyu kaka hapa hataki kufunga mkanda wa siti. Bora hata wewe kaka mwenye akili timamu umekuja. Nahisi kabisa huyu dada ana matatizo ya akili kidogo. Kalomo na yeye alikuwa anadakia vile huku alikuwa anaweka begi lake pembeni. Ndio kaka, nimefika, kuna shida gani tafadhali? Jamaa huyu ilibidi sasa amuulize Kalomo kwa utaratibu kidogo. Kumbuka kwamba wakati huo basi lilikuwa liko njiani na lilikuwa limeshaanza kuuacha mji wa Waki mbali kabisa, na hata Mama Gulu akiwa na bodaboda yake bado alikuwa hajalifikia basi hili. Esi asema kwamba nifunge mkanda. Hivi ni haki kweli kaka? Alikuwa anauliza vile swali Kalomo, na huku alikuwa ananyanyua fulana lake akionyesha kiuno chake na suruali ambayo alikuwa amevaa. Jamaa kwanza kabisa alimtazama Kalomo na uso wake ulionekana wazi kabisa ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa hajaelewa. Sasa kukawa na lugha gonga na kati ya hao watu watatu, na kila mtu ni kama vile alikuwa hamuelewi kile ambacho mwenzake alikuwa anazungumza. Kwani alikuelekeza ni mkanda gani kaka? Si ndio na kuonyesha wewe sasa hapa. Si haki, ni haki kweli kuniambia nifunge mkanda wakati nimevaa suruali yenye plastiki kiunoni na imebana vizuri tu? Kalomo alikuwa anaendelea kuzungumza pale kwa kujiamini kabisa, na huku alikuwa anaonekana pombe kichwani ilikuwa imemkolea. Wanakuambia Waswahili, shuzi limempata mjambaji, na kama ni pele basi limempata mwenye kucha. Sasa leo Kalomo alikuwa amepanda basi, kasheshe tutaliona humo ndani ya basi. Hebu kwanza kaa chini kakaangu tafadhali. Jamaa kwanza ilibidi amtulize Kalomo. Nakaa chini ndio, lakini sasa nahitaji ujue kwamba huyu dada amenikosea sana mimi, na ameniona kama ni mshamba sana na mikanda. Kwanza yeye kama nani kunishungulia nguo za kuvalia mikanda. Umeona hapo alipokaa sasa kaka eh? Jamaa alikuwa anamuuliza vile swali Kalomo. Ndio, naona. Kalomo alikuwa anajibu vile huku alikuwa anataka kushikilia begi lake. Subiri kwanza. Hile begi kwanza aliweke pembeni. Alikuwa anazungumza vile huyu kaka, na huku alikuwa anataka kushika begi la Kalomo. Hapo kwenye begi sasa watataka ugomvi bure tu ndugu yangu. Ambao liache kama lilivyo. Kalomo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa analidaka begi lake. Sawa basi, hakuna shida, lishikilia kwa pembeni hapo kwanza. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu. Ni kweli kabisa Kalomo aliweka pembeni begi lake na kumtazama jamaa ili kusudi apate kujua alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Unaona huu mkanda pembeni ya siti yako eh? Jamaa alikuwa anamuuliza vile swali Kalomo, na huku alikuwa anachomwa mkanda kwenye siti. Ndio, naona. Kalomo alikuwa anajibu vile. Sasa huu mkanda hapa ndugu yangu unauvuta hivi na kisha unakuja kuubana hapa. Sawa? Sasa mbona kama unataka kunibana tumbo? Kalomo alikuwa anauliza vile swali kiasi cha kuwafanya waliokaa siti ya karibu yake waanze kucheka. Wanaweza kulegeza tu kwa hapa kama watakuwa na kubana. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu, na huku alikuwa analegeza kidogo mkanda. Ghafla basi likafunga breki. Yule dada pamoja na jamaa ambaye alikuwa anamuelekeza Kalomo namna gani ya kufunga mkanda walikwenda chini pale pale, na huku Kalomo alikuwa anashikiliwa na mkanda kiasi cha kubaki alikuwa anashangaa. Jamani, vipi, kuna kitu gani tena? Abiria walianza kuuliza na vile maswali kwa amaki. Hata Hatujafika mbali jamani, lakini ajali nataka kutukumba hapa hapa karibu. Alisikika bidada mmoja ambaye huyo ni Atupele alikuwa anazungumza pale kwa maki. Huko nyuma ya gari zilianza kusikika sauti za wanafunzi walikuwa wanazungumza, na wengine walikuwa wanaanza kuleta mizaha kama ilivyo kawaida ya wanafunzi wote. Mbele ya basi alionekana Mama Guru alikuwa anashuka kwenye bodaboda na begi lake. Mama, nilipe kabisa changu tafadhali. Dereva bodaboda alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtazama Mama Guru. Ni kiasi gani kakangu? Ni 25,000 tu mama. He, mbona bei kubwa sana kakangu? Ungelikimbiza kwa miguu yako basi kama unaona ni pesa nyingi. Nirudishe basi stendi nianze kulikimbiza mwenyewe. Mama Guru na yeye alianza kujibu vile kwa jeuri. Wakati dereva bodaboda pamoja na Mama Guru wanabishana, mara honi ya basi iliwastua na huku Mama Guru alikuwa anachomwa pesa na kumlipa bodaboda. Haraka haraka mlango ulifunguliwa na Mama Guru aliingia kwenye basi akiwa hoi na huku alikuwa anamtazama dereva. Yaani we dereva hukutaka hata kusubiria watu jamani? Mama, mbona muda wa basi kuondoka stendi umeandikwa kwenye tiketi? Ama hukuona kwenye tiketi yako mama? Hata kama muda wa kuondoka umeandikwa kwenye tiketi, ndio mshindo kabisa kuweka ubinadamu jamani, kusubiria hata kidogo. Tukisema tufanye ubinadamu basi kila mtu angetaka halali anavyojisikia yeye. Ni muhimu sana kufuata ratiba iliyowekwa. Mama, pita utafute siti yako kwenye tiketi, tuko nje ya muda tafadhali. Mhudumu alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamsaidia kushika begi lake Mama Guru. Sasa na ile begi langu kubwa je? Tutaliweka kwenye buti mama, tukifika katika eneo zuri la kupaki, wala usijali. Mhudumu alikuwa anazungumza pale huku alikuwa analiweka begi la Mama Guru nyuma ya siti ya dereva. Safari ilikuwa inazidi kuendelea kama kawaida, na Mama Guru akajikuta alikuwa anayepata siti yake, na kwa bahati mbaya alionayo akajikuta alikuwa anakaa siti moja na Kalomo. Kalomo alikuwa amechukua siti ya dirishani na alikuwa hana kabisa habari na begi lake kifuani, na huku alikuwa anaperuzi macho yake nje ya dirisha. We dada, samahani mara moja. Mama Guru alisikika alikuwa anamsemesha mhudumu wa basi. Bila samahani mama, na kusikiliza. Alikuwa anazungumza pale huyo mhudumu, na huku alikuwa anasogea pale ambapo alikuwa amesimama huyo Mama Guru. Hivi naweza kuhamishwa siti tafadhali? Sasa mama, hapa hili ni tatizo jingine. Ukitazama basi zima limejaa kama ambavyo naona mwenyewe. Utaenda kukaa wapi sasa mama? Na ni nani atakubali kuja kubadilishana siti na wewe? Lakini hii siti si ulichagua mwenyewe mama ama? Ndio, ni kweli kabisa nilichagua. Sasa kwa nini sasa hivi unasema kwamba unataka ubadilishiwe siti? Kwa sababu siwezi kukaa na huyu mlevi mimi hapa. Sasa utakaa wapi mama? Mshushe dereva afu akakae kwenye siti ya dereva. Kalomo alidakia vile huku alikuwa hana kabisa wasiwasi na macho yake alikuwa nje dirishani. Kwanza watu iliwabidi wacheke, na Mama Guru naye akamtazama Kalomo kwa hasira, na mhudumu aliondoka zake bila kumjibu chochote kile. Sasa mbona unaondoka dada, na wakati jambo langu halijaisha bado? Mama Guru alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama mhudumu ambaye alikuwa anakwenda nyuma ya basi kuzungumza na wanafunzi. Mama, kama ukishindwa kaa hata chini. Kusema kweli kabisa sina chochote cha kuweza kukusaidia, kwa sababu kama tiketi ulijikatia mwenyewe na siti ulichagua mwenyewe, na basi zima limejaa kama ambavyo naona. Mhudumu alikuwa anajibu vile. Safari sasa ikawa inaendelea, na mbele kidogo alionekana askari wa usalama barabarani walikuwa wanalipiga mkono hilo basi. Kwanza kabisa kabla ya kusimamisha gari, dereva alitazama nyuma na kumuona Mama Guru alikuwa amesimama na haeleweki kabisa alikuwa anahitaji kitu gani. We mama, vipi, mbona umesimama siti hakuna ama? Hata sielewi nikae wapi kakaangu. Huelewi nini tena mama? Inamaanisha kwamba huna tiketi, si ndio? Tiketi ninayo. Sasa si ukae kwenye siti yako kwenye tiketi mama? Trafiki yao mbele, usitofanye tukakamatwa kwa sababu yako eh? Dereva alikuwa anazungumza vile huku gari ilikuwa inapunguza mwendo ili kusudi isimame. We mama, kaa chini basi, kwani ukikaa hapo utakufa ama? John alidakia vile na kuwafanya abiria wenzake waangue kicheko. Watu wote sasa walianza kumzonga Mama Guru mpaka yeye mwenyewe akajihisi vibaya Na kisha aliamua kukaa kwenye siti, na huku Kalomo alikuwa anatabasamu tu kwa mbali. Abiria wote tafadhali sana hakikisheni mmefunga mkanda. Mhudumu wa basi alikuwa anatoa tena tangazo mara baada ya kuona askari walikuwa wanasogelea kwenye basi. Mama Guru alikaa kwenye siti yake na huku alikuwa anahangaika kufunga mkanda, na muda huo askari alikuwa anapanda kwenye gari, na huku watu wote walikuwa kimya tu wakinyanyua vichwa vyao kumtazama huyu askari. Habari ni za asubuhi ndugu zangu. Askari huyu wa usalama barabarani maarufu kama trafiki alikuwa anasalimia vile. Nzuri tu afande. Watu walisikika walikuwa wanamuitikia na sauti kubwa zilikuwa ni za wanafunzi. Poleni sana na safari jamani. Askari huyu alikuwa anaendelea kusalimia vile. Watu waliitikia huku wanafunzi baadhi walikuwa wanaropoka ropoka ovyo tu kiasi cha kuwafanya wengine wacheke na trafiki akiwa anawatazama. Natumaini kwamba safari yenu iko salama kabisa na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kufika salama. Na kama kutakuwa na tatizo lolote basi nambari zetu watu wa usalama barabarani zipo kwenye basi hapo juu kidogo ya dirisha kwenye siti ya kila abiria. Na kama utaona dereva anaendesha mwendo wa kasi basi msisite kumweleza na kumkumbusha kuhusu usalama wa barabarani. Na kama atakuwa ni mkaidi basi tupigie ni simu kama ambavyo nimeelekeza. Trafiki alikuwa anaendelea kuzungumza vile tu. Huyu dereva wetu mbona hana shida kabisa afande? Mwanafunzi mmoja wa kike alisikika alikuwa anaropoka vile mpaka wenzake wakawa wanacheka. Ilibidi sasa askari atabasamu na kumtazama huyu mwanafunzi wa kike ambaye alikuwa anaonekana ni mjanja na alikuwa ameshakamka kuliko wenzake wote. Safi kabisa. Basi mimi niwatakie safari njema jamani, na Mungu awatangulie. Lakini kumbukeni kufunga mikanda kila mmoja kwenye siti yake. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile huyu askari na huku alikuwa anashuka kwenye basi. Asante sana afande. Watu walikuwa wanaitikia vile, lakini sauti iliyowazidi abiria wote ilikuwa ni ile sauti ya yule mwanafunzi wa kike. Mara baada ya muda basi likaendelea tuna safari kama kawaida, na huku kila abiria sasa alikuwa anajua kama safari ndiyo ilikuwa inaanza, kwa sababu alikuwa ameshapita kwenye kizuizi cha kwanza cha jeshi la polisi, askari hawa wa barabarani maarufu kama trafiki. Tukielekea sasa huko katika mji wa GAMBOSHI wenyewe, maisha yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida, na ikumbukwe ilikuwa ni siku mpya kabisa leo, mara baada ya jana yake watu kunusurika kwenye sekeseke la majini wakati walipokwenda porini kuchukua chakula kwenye kontena. Asubuhi ya leo lilionekana gari kuondoka hapa GAMBOSHI kwenda kumalizia kubeba vyakula kule porini ambavyo vilikuwa vimesalia jana, na muda huo ulionekana mwili wa yule mzee ukiandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya eneo hilo. Watu walikuwa bize tu na mishemishe, hasa kwa wale ambao walionekana kwamba walikuwa na kwenda kumalizia magunia ya chakula huko porini. Na wakati huo alionekana Kubwa Hashimu pamoja na Unju walikuwa wanazungumza kwenye nyumba moja ambayo mwanzo ilikuwa ni kama baa ama eneo la watu kujipatia vinywaji. Kusema kweli kabisa jamani, hata mimi sielewi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na nilijua nimeshaondoka kwenye anga za huu mji wa kishenzi, lakini kumbe nimejikuta nimerudi tena hapa hapa. Alikuwa anazungumza pale bwana Unju kwa uchungu kabisa, na huku alikuwa na uso wa majuto. Unasema kwamba ulikwenda kutokea wapi? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali kwa umakini kabisa bwana Unju. Kwani nyinyi mnahitaji kitu gani kutokea kwangu jamani? Maana siwaelewi mjue. Sikiliza kwanza nikwambie ndugu yetu, sawa? Hapa hakuna njia yoyote unaweza kuipata bila kushirikiana na watu wengine. Alikuwa anazungumza pale Kubwa. Na kama ni hivyo, mbona sasa nyinyi mmeshirikiana na bado mpo hapa hapa kwa miaka na miaka? Kama kushirikiana na watu ndio mafanikio, mbona nyinyi miaka yote mmeshindwa kujua njia ya kutoka hapa iko wapi? Ama mna habari kwamba kuna pango ambalo kuna mizizi ambayo inafanya hawa washenzi wenzenu wanawarandalanda usiku washindwe kabisa kukusogelea? Unju alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kabisa, na uso wake ulikuwa unaonekana wazi hakuna ambaye alikuwa anamhofia. Unasemaje? Kubwa alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Wakati Kubwa anashangaa tu kile ambacho Unju alikuwa amezungumza, Huku Bwana Hashimu alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anashangazwa na yale maneno na kuamini moja kwa moja kwamba inawezekana Unju ni kweli kabisa alikuwa amefika kwenye ile pango ambalo Dula kuna kitu ambacho alikuwa amekiona kwenye tobo lenye mwanga. Ulifika kwenye lile tobo lenye mwanga ama? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Hashimu. Unju hakujibu kitu. Alibaki alikuwa anamshangaa tu Hashimu na kuona kama ni mtu ambaye alikuwa anamsanifu, kwa sababu hata yeye kichwani alikuwa ajui kama Hashimu alikuwa analijua hilo pango. Mnazungumza kitu gani nyie? Kubwa alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anawashangaa wenzake. Inamaanisha kwamba hata wewe hujui ama? Unju alikuwa anamuuliza pale swali Kubwa. Hashimu, kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikifahamu? Kubwa sasa ilimbidi amgeukie Hashimu na kumuuliza swali hilo. Taratibu Bwana Unju alikusanya begi lake na pesa na begi lake la chakula na kisha alianza kutoka nje, na huku alikuwa anazungumza maneno kuwaeleza wakina Kubwa na kueleza vizuri kabisa, kwa sababu nahisi anaijua njia ya kutokea hapa na hataki kabisa kuwaeleza nyinyi wengine. Unju alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatoka nje. Sasa kasheshe ikabaki ndani kati ya Kubwa pamoja na Hashimu, na ilikuwa ni kasheshe ya maana kweli kweli. Kubwa alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea na Hashimu alikuwa hataki kabisa kumweleza. Sheria ya mji huo kwa hao watu waliojikuta wamepotelea hapo ilikuwa ni muhimu kueleza na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ili kusudi wote kwa pamoja wajikomboe. Sasa Hashimu alionekana kama alikuwa anataka kujikomboa peke yake mpaka mgeni Unju anakuja na kuligundua hilo. Ni kitu gani kinaendelea? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali Hashimu kwa hasira. Majibu yote anayo Dula, madam. Dula ndiye anayejua kila kitu. Hashimu alianza kujitetea kwa kumsukumizia mzigo Dula ambaye huyu alikuwa mahututi hajiwezi. Na ni vipi kuhusu ile pango ambalo Unju amezungumza hapa? Haikuhitajika uharaka sana kumjuza kila mtu madam, na tulikuwa bado katika uchunguzi. Mlikuwa bado katika uchunguzi? Ina maana kwamba Hashimu mko wengi mnalolijua hilo pango na mimi sijui, si ndio? Kubwa alikuwa anazidi kuuliza vile swali mara baada ya kusikia kuna wengine walikuwa wanajua. Lakini ni mimi tu pamoja na Ochu madam. Okay, ni wewe pamoja na Ochu basi. Vipi kuhusu Dula uliyesema kwamba ana maelezo zaidi kuhusu hilo pango? Yeye amejua leo tu, na ni mara baada ya kutufuatilia bila sisi kujua anatufuatilia. Ni kwamba huwa mnakwenda kwenye hilo pango kisirisiri, si ndio? Ni kama nilivyokueleza tu madam mwanzo kwamba hatukutaka watu wajue mpaka tupate uthibitisho kwanza. Hashimu alikuwa anajitetea vile, lakini Kubwa hakutaka kabisa kumwelewa. Na huo ni upuuzi kabisa Hashimu. Nahitaji kuzungumza na Dula. Alikuwa anazungumza vile Kubwa, na huku alikuwa anatoka nje na kumwacha Hashimu hana la kuzungumza. Hashimu alibaki alikuwa anajilaumu kwa sababu ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa ameshakiharibu na huko nje pia. Wakati Kubwa anatoka kwenye lile jengo alipishana na Ochu alikuwa anakwenda ndani. Walibishana bila Kubwa kumsemesha Ochu chochote mpaka Ochu mwenyewe akabaki alikuwa anashangaa. Madam, vipi kuna tatizo lolote ama? Ochu alikuwa anamuuliza vile swali Kubwa. Kamuuliza Hashim. Kubwa alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anashika njia kwenda kwenye ukumbi. Ochu hakujali sana, aligeuka ili kusudi aingie ndani, lakini alikutana na Hashimu na yeye alikuwa anatoka na huku alikuwa na mawazo. Vipi, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ochu alikuwa anamuuliza vile swali Hashimu. Kubwa analalamika ni kwa nini hatukumwambia mapema kuhusu lile pango. Sasa tungesema kitu gani na ushahidi tulikuwa hatuna? Kila siku tunawaaminisha watu mambo kwamba iko hivi iko hivi, lakini mwisho wa siku inakuwa sivyo na watu wanakosa kabisa imani na sisi. Anasema kwamba eti tungemweleza hivyo hivyo. Sasa kule anakwenda wapi? Ochu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anageuka na kumtazama Kubwa. Eti anakwenda kuzungumza na Dula. Hashimu alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaondoka kwenda kwenye makaburi ambako watu walionekana kusogea kwenda kuzika mwili wa yule mzee.
Ochu hakuona kabisa umuhimu wa kuingia kwenye ile jengo la baa, ikambidi tu na yeye amfuatie Hashimu kule ambako alikuwa anaelekea, na huku alikuwa anazungumza mambo ya lile pango. Kwa sasa hatutakiwi kabisa kuzungumzia hayo mambo Ochu. Hashimu alikuwa anamkatisha vile bwana Ochu. Ni kwa nini hatutakiwi kuzungumzia? Kwa sababu tunahitaji kuhangaikia uhai wa Dula, maana yeye ndiye mwenye siri yote ya kule kwenye pango, ameona kitu gani? Alikuwa anazungumza pale bwana Ochu, na huku alikuwa anasimama mbele ya watu waliokuwa wanasubiria mwongozo ili kusudi wapate kuzika. Jamani, maeneo yako mengi sana hapa, hakukuwa na walazima wa nyinyi kwenda kule. Amoni alisikika alikuwa anazungumza pale huku alikuwa amesimama mbele ya Suzi. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya, ila tu sijui ni kwa nini umeshukia kiasi kama hicho. Suzi na yeye alikuwa anamuuliza pale swali ya Amoni, na huku alikuwa anamtazama usoni. Nisikilize nikwambie Suzi, nikija kukuona tena na yeye kwenye maeneo kama yale mkiwa wawili tu, basi jua kabisa kwamba litafanya kitu kibaya, kila mtu ataanza kunishangaa hapa. Alikuwa anazungumza pale bwana Amoni, na huku alikuwa anaondoka kwa hasira. Amoni alikuwa amechukia sana kumwona Suzi akiwa karibu na Kado, na mbaya zaidi aliwakuta kwenye mapori walikuwa wawili tu. Sasa akashindwa kupata muda wa kuzungumza naye, ikambidi amfuate humo humo kwenye ukumbi, eneo ambalo Suzi alikuwa anaendelea na matibabu ya Dula. Wakati bwana Amoni anatoka nje ya ukumbi, mlangoni alikutana na Kubwa akiwa anaingia. Hakumsemesha kabisa. Ndio kwanza mwanaume alitoka kwa kasi na kuelekea makaburini. Kubwa alibaki alikuwa anamshangaa tu Amoni, na kisha akamtazama Suzi ambaye alikuwa anamshangaa Amoni pia. Vipi, kuna tatizo kati yenu ama? Kubwa alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea Suzi. Hapana madam, ni kawaida tu. Suzi alikuwa anajibu vile huku alikuwa anarudi kumhudumia tena Dula. Sawa, sijaja kwa ajili ya hilo. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anamtazama Dula ambaye alikuwa hajitambui na macho yake alikuwa amefumba pia. Anaendeleaje? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Bado hali yake sio nzuri madam. Suzi alikuwa anajibu vile huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Nahitaji kuzungumza naye, lakini sio leo wala kesho madam. Sasa kama sio leo ama kesho, lini tutaujua ukweli? Kubwa alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba. Ukweli gani ambao unazungumzia hapa madam? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusu Dula? Suzi alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao, na huku alikuwa anamtazama Kubwa usoni. Huyu ndiye anajua kila kitu, na inasemekana kwamba ameona njia ya kutokea hapa. Alikuwa anazungumza pale Kubwa. Suzi alibaki na mshangao mkubwa mno, na kisha alimtazama Dula kwa muda na kujikuta kama alikuwa amepigwa na ganzi ya mwili mzima. Kwa sasa hapa Suzi, unatakiwa kufanya kila kitu ambacho unaweza ili kusudi huyu mtu aendelee kuwa hai. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anataka kuondoka, lakini Suzi akamuita, na huku alikuwa anasimama kwenye kiti na kumsogelea Kubwa. Vipi, kuna tatizo ama? Hapana madam, lakini ukweli ni kwamba. Alikuwa anazungumza pale Suzi, lakini sasa alitulia na kushindwa kuendelea kuzungumza. Suzi, kwani kuna shida ama? Ukweli ni kwamba Dula kupona kwake ni Mungu tu ndiye aingilie kati madam. Hali yake kusema ukweli kabisa ni mbaya sana. Alikuwa anazungumza pale Suzi kwa sauti ya unyonge kabisa. Kwanza kabisa Kubwa alipoa, na kwa macho yake alikuwa anamtazama Dula bila kuzungumza kitu. Mara baada ya kutulia kwa muda ndipo sasa alishusha pumzi na kumtazama Suzi usoni, na huku Suzi mwenyewe alikuwa anatokwa na machozi. Nakuomba basi mdogo wangu, pambana vile ambavyo unaweza. Hata kama ataweza kuzungumza kwa sekunde 15 tu inatosha. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na kisha alitoka nje. Tukirejea tena huku upande wa pili, safari kwenye basi ilikuwa inazidi kuendelea na watu walikuwa wanaendelea tu na stori za hapa na pale, Huku kwenye TV za basi watu walikuwa wanaendelea kula filamu za Kizungu na Kiswahili. Basi kila mtu aburudike tu na kuiona safari yake ni fupi. We Kidawa, hebu tulia hapo, acha fujo bwana. He? Madam Pili alisikika alikuwa anamtuliza pale Kidawa ambaye huyu alikuwa ni mwanafunzi mcharuko kuliko wenzake. Wanafunzi walitulia kwa muda wakimtazama Madam Pili ambaye alikuwa amekaa siti ya nyuma, na pembeni yake alikuwa amekaa Mwalimu Juma ambaye huyu alikuwa amejituliza tu anasikiliza muziki kwa kutumia headphone zake ambazo alikuwa ameziunganisha kwenye simu yake. Huku mzee mzima Bwana Kalomo alionekana alikuwa anafungua begi lake na kisha alikuwa anachomoa chupa moja ya pombe na kuanza kuigigida taratibu. Sasa Mama Gulu alipomuona Kalomo alikuwa anakunywa pombe, akajikuta alikuwa anashtuka na kumtazama Kalomo kana kwamba alikuwa amemuona malaika mtu wa roho. Yaani na hivyo vyote ulivyolewa bado tu unakunywa tena pombe? Alikuwa anauliza pale swali Mama Gulu kwa sauti ya hamaki. Aye kuambia mimi nimelewa nani? Kalomo na yeye akarudisha tena swali kwa Mama Gulu. Ina maana kwamba wewe hujioni kabisa kwamba umelewa ama? Mimi siko sawa kabisa. Na nakushangaa wewe unasema kwamba mimi nimelewa wakati ndio naanza kunywa hapa. Alikuwa anazungumza pale Kalomo na kisha alikata tena funda jingine la pombe. Yaani kwamba ndio unaanza kunywa hapa? Kalomo aliitikia vile tu kilevi na huku alikuwa anameza funda la pombe. Basi makubwa jamani. Alikuwa anazungumza vile Mama Guru na huku alikuwa anapiganisha viganja vya mikono yake kwa kuchoka. Hakuna mabasi madogo. Na ndio maana huwa yanabeba watu wengi ukilinganisha na vile vidaladala vyenu vya Mbagala. Kalomo alikuwa anajibu vile na huku alikuwa hana habari, mkononi alikuwa na chupa yake ya pombe. Nani anakaa Mbagala? Mama Guru alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba. Ah, samahani. Isa, kumbe haukai Mbagala eh? Unaishi Mbagala. Kalomo alikuwa anazungumza vile. Kaka, tuheshimiane basi, sawa eh? Sawa. Shikamoo. Kalomo alikuwa anamaliza vile huku alikuwa anakata tena mafunda ya haraka haraka ya pombe yake. Mama Guru akajikuta alikuwa anachoka na kutokujua kabisa azungumze kitu gani zaidi ya kumtazama tu Kalomo kwa jicho la hasira na jaziba. Yaani najuta kabisa kukaa siti moja na wewe. Bado hujasema mama, bado. Kalomo alikuwa anazungumza pale tena. Mama Guru aliachia msonyo mrefu tu na kumtazama Kalomo. Usije ukaita paka hapa ure, wakajua unataka kuwarushia minofu ya samaki. Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa hana habari kabisa, na macho yake yote yalikuwa nje dirishani. Mama Guru alitulia bila kumjibu kwa sababu alikuwa anajua kabisa hawezi kumaliza mazungumzo na huyu mlevi, na yeye alikuwa amechoka kuzungumza naye kwa sababu kila pale ambapo Kalomo alikuwa anazungumza basi harufu ya pombe ilikuwa inamrudia puani mwake. Safari kusema kweli kabisa ilikuwa ni ndefu sana kwa Mama Guru, lakini abiria wengine nao walikuwa wanaendelea tu na furaha zao kama kawaida, na huku wengine walikuwa wanafahamiana kwa mara ya kwanza na kubadilishana mawazo pia. Wakiwa wanaendelea tu na safari, alionekana Mswahili na mmoja ambaye huyu alikuwa anasimama katikati ya siti kwa mbele, na huku alikuwa ameshikilia baadhi ya viboksi vidogo na kuwasalimia abiria. Asalamu alaikum ndugu zangu katika imani, wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alisalimia vile vizuri kabisa na watu wote waliitikia. Kumbuka kwamba muda huo basi lilikuwa linachochea moto kweli kweli na liko katika mwendo kasi kweli kweli. Jamaa yule akaendelea kuzungumza mara baada ya kumaliza salamu. Kwa majina mimi naitwa Sheikh Magimbi na ni mtu maarufu kabisa hapa mjini. Kwa wale wanaosafiri na mabasi mara kwa mara, basi bila shaka wananifahamu na hii itakuwa sio mara yao ya kwanza kuniona. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanaume na kisha alitulia kidogo na kuwekaweka baadhi ya boksi nyingine chini na alibaki na boksi moja kwenye mikono yake. Mimi ni mwenyeji wa mkoa ama jiji la Waki na ni maarufu sana kwa dawa za sunna.
Na leo nimekuleteeni dawa mbalimbali kwa maradhi mbalimbali pia. Na hii niliyoshika mkononi mwangu sasa hivi inaitwa Kundukawa. Hii ni dawa ya kukata maumivu katika mwili wote, na sifa yake kubwa hukata maumivu yote mwilini kwa muda mfupi sana. Sheikh Magimbi alitulia kidogo, na huku watu sasa walikuwa wanamchungulia kumuona huyo mtu anafanana vipi. Kwanza kabisa alikuwa amefunga kiremba chake cheupe kichwani, ambapo katikati kulikuwa na kibarakashia chake cheupe. Halafu alikuwa amekula nusu kanzu iliyokuwa na mpasuko kila upande, na chini alikuwa ameramba suruali yake pana iliyokuwa inafanana kabisa rangi na kanzu ambayo alikuwa amevaa. Sasa dawa hii ya Kundukawa inatibu maumivu yote ya mwili, yawe maumivu ya kichwa, tumbo, kipanda uso, magoti, tumbo la hedhi na hata maumivu mengine yote ambayo unayajua wewe. Sheikh Magimbi aliendelea tu kumwagika ndani ya basi na safari ilikuwa inazidi kuendelea. Kipanda uso sasa na dawa ya kishuka uso itakuwa ni ipi? Kalomo alikuwa anajiuliza vile maswali mwenyewe kiasi cha kumfanya Mama Guru amtazame kwa jicho la pembeni. Hivi ni mzima kweli wewe? Mama Guru alikuwa anamuuliza vile swali Kalomo. Kwani unanionaje? Unaniona kipande au unaniona mzima? Kalomo na yeye alikuwa anauliza vile swali tena kwa Mama Guru. Mama Guru hakuwa na jibu zaidi ya kurudisha macho yake kwa Sheikh Magimbi ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kunadi bidhaa zake kwenye basi. Sasa jamani, kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anahitaji hii dawa, basi mimi leo nimekuja na bei ya ofa kabisa. Badala ya shilingi 10,000 dukani, basi mimi nakuuzia kwa shilingi 2,000 tu basi. Kama nilivyosema kwamba nataka kila mtu apone maumivu yake. Kwa wale watakaohitaji ndani ya gari hili, basi utaniita na kisha utataja jina la dawa Kundukawa na mimi nitakuletea. Sheikh Magimbi alikuwa anazungumza vile, kisha aliweka pembeni dawa yake ambayo hii alikuwa amesema inaitwa Kundukawa. Watu walikuwa wako kimya tu wakimsikiliza, na wengine walionekana kujiuliza maswali vichwani mwao. Walikuwa wanahitaji kumuuliza Sheikh Magimbi, lakini sasa walikuwa wanashindwa wanaanzia wapi kuuliza. Mwanamume akainua boksi jingine la pili la dawa na kisha akaanza kuinadi pia na hii. Dawa hii ya pili niliyoshika hapa inaitwa Mbololo. Ni dawa ya kuongeza kinga katika mwili na kuongeza nguvu za kiume pia. Hatimaye leo Mungu amekuona wewe kaka, wewe baba na hata wewe mama ambaye mume wako anashindwa kukufikisha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Basi leo hii suluhisho liko hapa na sio jingine, bali ni hii dawa kiboko kabisa maarufu kama Mbololo. Sheikh Magimbi alikuwa anaendelea kuinadi hiyo dawa tu. Hii unaweka kwenye chai kijiko kimoja tu cha chai na kisha wanakunywa kutwa mara mbili, yani asubuhi na jioni. Baada ya siku 7, yani wiki moja, basi kwisha kabisa habari yake. Kama baba, basi utapeleka moto mpaka mke wako atakwambia chomoa nipumue, ama subiri kwanza ipoe. Ni hatari kabisa jamani, inarudisha heshima ya ndoa kwenye nyumba. He jamani, hizi dawa nyingine sio za kuuza kwenye mabasi baba. Alisikika Mama Guru alikuwa anazungumza pale kwa kulalamika. Kwa hivyo wewe unataka zikauzwa wapi? Kalomo alikuwa analakia vile. Si wauze madukani huko jamani, ama? Ushaambiwa kwamba dukani bei juu, ya humu bei inapungua. Au yesikia kwamba wewe unapenda sana kitonga, si ndo manake? Ya wewe unapenda Kilimanjaro au? Kalomo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ananyosha mkono. Na mshe wangu, unahitaji hii mbororo au? Sheikh Magimbi alikuwa anauliza pale swali. E basi nne. Ya japo bado hujataja bei yake. Kalomo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatoa waleti yake kwenye mfuko wake wa suruali. Jamani ndugu zangu abiria, hiki kibox kimoja cha mbo. Kabla hata Sheikh Magimbi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, abiria mwingine akamuita tena. Na mimi naomba nipatie mbili Sheikh. Alisikika mzee mmoja alikuwa anahitaji pia. He, huyu mzee nice kashazeeka jamani. Anataka kuongeza nguvu za kiume za kazi gani tena?
John naye alikuwa anajisemesha vile mwenyewe na huku alikuwa anamtazama Tupele ambaye huyu alikuwa kimya tu anasikiliza. Hakuna tabu na kuletea mzee wangu. Nilikuwa sijamaliza kuwatajia bei. Hiki kiboksi kimoja cha dawa hii ya mbololo dukani ni shilingi 50,000. Lakini leo hii mimi nitakuuzia kwa shilingi 10,000 tu basi. Sheikh Magimbi alikuwa anataja bei na huku alikuwa anachomoa viboksi vinne na kumkabidhi Karomo. Kalomo alilipa pesa na huku Mama Guru alikuwa anamshangaa na kumuona kama ni mtu mwenye matatizo ya kichwa. Hiyo mipombe mikali ambayo wanakunywa ndio inakumaliza nguvu zako. Na mimi nipatie dawa moja. Mama Guru alikuwa anazungumza vile. Kwanza kabisa Kalomo alimtazama Mama Guru na huku alikuwa anaweka dawa zake kwenye begi bila kuzungumza. Na kuletea mama, usijali. Alikuwa anazungumza vile Sheikh Magimbi, na ni kama vile alikuwa amegusa pale panapouma, maana kila mtu alianza kuagiza hiyo dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Hapo sasa ni kama vile alikuwa amegusa matatizo ya watu. Kwa sasa hivi kila mtu alikuwa anataka dawa ya kuongeza nguvu za kiume, na alifanya biashara kweli kweli kwenye hilo basi la kwenda mikoani. Kila mtu alikuwa anazungumza tu, nilete mimi, nilete mimi, nilete huku, leta na hapa. Na cha ajabu kabisa mpaka mwanafunzi mmoja wa kiume aliagiza apewe boksi moja, mpaka wanafunzi wenzake na walimu wake walimshangaa. Umeo akunywa pombe au? Kalomo alikuwa anamuuliza vile swali Mama Guru. Hapana, hanywi, wala sio mlevi kabisa kama wewe, na hatumii kabisa kilevi chochote. Mama Guru alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaweka dawa yake kwenye mkoba. Sasa hiyo dawa uliyonunua hapa ni ya kazi gani? Unauliza kwamba? Mama Guru alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Wewe si umesema kwamba mimi pombe zinamaliza nguvu za kiume? Aya, vipi na wewe hiyo dawa ya nani? Dawa ya mume wangu. Sasa unashangaa kitu gani? Kwamba naye anakunywa pombe mpaka aishiwe nguvu za kiume au? Kalomo alikuwa anaendelea tu kung'ang'ana na swali lake. Hebu achana na mimi basi mlevi wewe. Mama Guru ilibidi sasa ateme bungo. Aliyekuoa ndiye atakayekupa talaka, wala sio mimi. Kalomo alizungumza vile kisha kutikisa chupa yake ya pombe. Aligundua kwamba ilikuwa imekwisha. Alichukua chupa hiyo na kuiweka kwenye begi lake, na huku alikuwa hana habari na mtu. Akajitengeneza vizuri kwenye siti ili kusudi apate kulala. Huku bwana Sheikh Magimbi alikuwa anaendelea tu kuuza dawa yake ya nguvu za kiume mpaka watu wakatosheka. Ndipo sasa alipofika kituo chake cha kushukia. Nakushukuru sana ndugu yangu. Sheikh Magimbi alimshukuru dereva na huku alikuwa anataka kushuka. Sasa vipi unaniachaje shehe wangu? Dereva alikuwa anamuuliza vile swali Sheikh Magimbi. Ni wewe tu. Nipatie basi na mimi hiyo mbororo moja nikajaribu. Dereva alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anacheka, na muda huo gari ilikuwa inaingia kwenye stendi ya njiani ili kusudi watu apate kuchimba dawa na Sheikh Magimbi apate kushuka pia. Ndugu zangu abiria, sasa tunaingia kwenye stendi ya Kibaha. Kwa hivyo tutakuwa na dakika 5 za kuchimba dawa na kununua mahitaji ambayo kila mtu ataona kwamba yanaweza kumsaidia katika safari yake. Alisikika yule mhudumu alikuwa anatangaza kupitia kipaza sauti. Gari taratibu likaanza kupunguza mwendo na huku ilikuwa inaingia stendi ya Kibaha, na wafanyabiashara wadogo wadogo walionekana walikuwa wanakimbilia madirishani na biashara zao zilikuwa kwenye masahani na maboksi pia. Oya, maji baridi, maji baridi, juisi na biskuti jamani. Pata bisi jamani, chips kavu, mayai zote unapata mayai. Hizo zilikuwa ni sauti za wafanyabiashara kwenye madirisha ya basi. Watu walianza kushuka na huku walikuwa wanafunga madirisha ya basi ili kusudi kulinda vitu vyao. Kila mtu alikuwa analinda mali yake na huku Kalomo alikuwa analinda begi lake la pombe. Tukielekea huko upande wa pili katika mji wa GAMBOSHI, huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Itakuwa ni vizuri kama wale mabinti zake pia wao wajumuishwe kuja kutoa salamu zao za mwisho kwa baba yao. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasimama pembeni ya Hashim. Hashim hakujibu kitu.
Zaidi tu alimgeukia Kubwa na kuitikia kwa kichwa, na kisha alimtazama Amoni ambaye huyo alikuwa amesimama sambamba na Ochu. Amoni mara baada ya kutazamana na Hashimu akawa ameshajua ishara aliyopewa, na yeye akamshtua Ochu pia. Vipi tena? Ochu alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama Amoni usoni. Wanahitajika wale wasichana. Kwa ajili gani? Ili kusudi wamzike mzee wao. Amoni alikuwa anajibu vile huku alikuwa ni kama anashangaa hivi. Kwa sasa inakuwaje? Ochu naye alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Inabidi tukawachukue. Alikuwa anazungumza pale Amoni. Ochu pamoja na Amoni walianza kuondoka, na huku watu walikuwa wanamalizia kuandaa kaburi, na wengine walikuwa wanaonekana kushangaa kwa sababu huyo mzee waliokuwa wanamzika hapa walikuwa hawamjui. Walikuwa hawajawahi kabisa kumuona kwenye mji huu wa GAMBOSHI. Na kilichokuwa kinawashangaza zaidi ni kwa nini aonekane halafu afe. Yaani wanakuja kumjua mtu ameshakuwa marehemu. Kwenye enzi za uhai wake alikuwa anaishi wapi hadi aje kuzikwa hapa GAMBOSHI? Vipi, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Amoni alikuwa anamuuliza pale swali Ochu, na huku alikuwa anatembea wanakwenda kuwachukua wale wasichana mapacha. Kuhusiana na kitu gani? Ochu na yeye alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamshangaa Amoni. Naona kama kuna mambo yanakwenda bila kufuata sheria za hapa hivi. Kama mambo gani? Ilikuwa vipi jana watu wakaenda mpaka nje ya mipaka iliyowekwa? Na ina maana kwamba watu wengi huwa wanatoka tu bila taarifa. Na mbaya zaidi mpaka viongozi pia huwa wanatoka bila taarifa ama? Alikuwa anauliza pale swali Ochu. Amoni. Ochu aliita jina la Amoni na huku alikuwa anasimama mbele yake. Amoni pamoja na Ochu alibaki walikuwa wanatazama na tu bila kuzungumza, na Ochu alionekana alikuwa anamtazama Amoni kama kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kumwambia, lakini ghafla akasita na kuendelea kutembea. Kuna kitu ambacho anajaribu kunificha ama? Hapana, kuna kitu chochote Amoni. Lakini tu nataka ujue kwamba kukaa kimya nako kuna maana kubwa sana kuliko kila jambo kulizungumza tu kwenye kundi kubwa la watu ambao wanategemea akili zetu ili kusudi wao watoke hapa. Alikuwa anazungumza pale Ochu. Amoni alibaki alikuwa anamtazama tu Ochu, na huku alikuwa anatembea kwenda kwenye nyumba ambayo walikuwa wamewafungia wale mapacha wawili wa yule mzee ambaye ndio alikuwa anataka kumzika muda si mrefu. Waliingia mpaka ndani kabisa na kuwakuta wasichana wale walikuwa wamekaa kwenye viti, na huku walikuwa wamefungwa mikono yao na miguu yao, na walikuwa wanaonekana wazi kabisa walikuwa na sura za visasi dhidi ya wale watu wa huu mji wa GAMBOSHI. Tunawapatia nafasi ya kwenda kumzika baba yenu. Amoni alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anawatazama. Hakuna hata mmoja ambaye alijibu zaidi ya kutazama na tu, na kisha walishusha nyuso zao chini kama ishara ya kukubaliana nao. Haraka haraka Bwana Amoni aliwafungua na kisha wakatoka nao nje. Wasichana hawa walikuwa wanashangaa tu eneo hilo, na nyuso zao zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa hawajawahi kufika hapo mwanzo. Walitembea kuelekea makaburini, ndipo sasa alipoonekana Unju na yeye alikuwa anaongozana na Kado kuelekea kwenye makaburi. Amoni alimtazama Kado na alionekana wazi kabisa ni kama vile alikuwa na hasira na yeye. Na kikubwa ambacho kilikuwa kinampatia hasira Bwana Amoni ni kwa nini Kado alionekana kuwa karibu sana na Suzi ambaye alikuwa ni mwanamke wake. Watu wote walisogea kwenye kaburi na taratibu za mazishi zilikuwa zinaendelea, na huku wale wasichana wawili walikuwa wanaonekana kulia muda wote kwa uchungu. Mwili uliingizwa kaburini na watu walitoa heshima zao za mwisho, na huku vijana wa kufukia walishika machepeo kwa ajili ya kazi hiyo. Mwili ulizikwa na kila mtu aliondoka zake, lakini alionekana Kubwa pamoja na Hashimu kwenda kuzungumza na wale wasichana wawili ambao walionekana bado walikuwa wamesimama kwenye lile kaburi la baba yao. Kama mtojali basi tunaweza kuzungumza. Kubwa alianza kuzungumza vile. Wale wasichana walitulia kwanza kwa muda, na huku alikuwa anafuta machozi yao ya huzuni juu ya kifo cha baba yao. Ni kwamba mnahitaji kuzungumza kitu gani na sisi? Kuomba radhi kwa kusababisha kifo cha baba yetu, ama ni kitu gani ambacho mnahitaji kuzungumza? Dada mtu alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa na hasira na macho yake alikuwa ni mekundu.
Kama itafaa kwenye mazungumzo, hilo nalo ni jambo la muhimu sana. Kubwa alikuwa anazungumza vile. Mnahisi kwamba mnaweza kuondoa uchungu na kisasi ambacho kipo katika mioyo yetu juu yenu nyinyi? Bidada huyo ambaye ndiye alikuwa ni Kulwa alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kabisa. Alikuwa anafahamika kwa jina la Neila na Doto au mapacha wake alikuwa anaitwa Naila. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kurudisha mambo yaliyopita, lakini tupo hapa kwa ajili ya kufanya mapya ili kusudi tusahau mabaya yaliyopita na tukumbuke mazuri yaliyopita, na kama ikiwezekana basi tuweze kuondoka hapa tukiwa pamoja. Hashimu alikuwa anazungumza vile. Mazuri gani yaliyopita mlioyafanya kwetu nyinyi? Neila alikuwa anauliza pale swali. Tunahitaji kuzungumza jamani. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anawapatia ishara ya kwenda kwenye ile jengo la baa. Neila alitazamana na mdogo wake Naila na kisha walikubaliana kwenda. Waliongozana huku walikuwa wako kimya kabisa njia nzima, na kila mtu alikuwa na waza lake kichwani. Kwanza kabisa tunaomba mtusamehe sana kwa kifo cha mzee wenu. Lakini pili, nilikuwa nahitaji mjue kwamba wenzetu hawakudhamiria kabisa kufanya vile, bali ilikuwa ni katika kujilinda na kutoelewana tu basi. Kubwa alianza kujitetea vile mbele ya kina Neila. Kwa sasa ndio mumpiga risasi kabisa kama vile. Neila alionekana kama vile alikuwa hataki usuluhishi baina yao na kina Hashim. Hatutaki kuendelea kurumbana jamani kwa muda huu. Kama tatizo limeshatokea tunabudi kukaa chini na kujua jinsi gani tunalimaliza, kwa sababu hatuwezi kabisa kurudisha muda nyuma. Kubwa alikuwa anaendelea kujitetea tu, lakini sio kwa staili kama hii. Neila alikuwa anaendelea kuwa mbishi na yeye. Sawa, mimi binafsi nimekuelewa vizuri tu. Sasa nikuulize swali, unahitaji tulimalize tatizo hili kwa staili gani? Ilimbidi sasa Hashimu kuingilia kati. Neila pamoja na Naila walimtazama Hashimu kwa uchungu, na kila mtu alikuwa anajua kwamba yeye ndiye aliyemtandika risasi baba yao. Kwa sasa bado mioyo yao ilikuwa na kisasi dhidi yake bwana Hashimu. Mimi ndiye niliyempiga risasi baba yenu, ndio. Kwa hivyo niko tayari kwa ajili ya adhabu yoyote mtakayoona kwamba inafaa kunipa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Hashimu, na huku mwanamume alikuwa anatoa bastola yake na kuiweka mezani. Hashimu, vipi tena unafanya kitu gani? Kubwa alikuwa anashangaa mara baada kuona jamaa alikuwa anaweka silaha mezani. Haraka haraka Neila aliwahi bastola na kisha kuikoki, na huku alikuwa anamnyoshea Hashimu kwa hasira. Ni kweli kabisa bidada huyu alikuwa amechukizwa mno na kifo cha baba yake, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameshikilia ile silaha ilikuwa inaonyesha kweli kabisa kwa muda mrefu alikuwa anahitaji hiyo nafasi. Wacha tu afanye kile ambacho anataka afanye ili kusudi kuondoa machungu ya baba yake. Lakini tu anatakiwa kujua kwamba kifo changu ndicho kitawafanya watu wote wasipate njia ya kuondokea hapa na kurejea kwenye familia zao walizopotezana kwa muda mrefu. Hashimu alikuwa anazungumza vile kwa uchungu, na huku alikuwa anamtazama Neila usoni. Kwa sasa unafikiria kwamba hayo maneno unayozungumza ndiyo yanaweza kunipunguzia uchungu na kunitia hofu, si ndio? Neila alikuwa anauliza vile swali. Haijalishi ni jinsi gani utakavyojisikia, lakini huo ndio kweli. Hashimu alikuwa anajibu vile, lakini ghafla akaonekana Nurdini alikuwa anaingia kwa fujo ndani na kubamiza mlango kiasi cha kufanya wote wastuke. Wote waligeuka na kumtazama Nurdini. Ndipo sasa Kubwa alipopata nafasi ya kumvamia Neila na kisha kumpora ile bastola na kumtuliza chini ya ulinzi. Vipi tena, kuna kitu gani? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Nurdini kwa maki. Dula amezidiwa jamani, hali yake inazidi kuwa mbaya. Nurdini alikuwa anazungumza pale kwa sauti iliyojaa hofu. Unasemaje? Hashimu alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Nurdini. Suzi ameniaga. Kabla hata Nurdini hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, tayari Hashimu alikuwa ameshasukuma mlango na kutoka nje, na alikuwa amemwacha Kubwa akiwatuliza wale mapacha kwa silaha yake. Sisi hatuna nia ya kuwafanya chochote kile kibaya.
Tunahitaji tuungane wote kwa pamoja ili kusudi tujue njia gani aliyokuwa ameigundua baba yenu kwa ajili ya kutoka kabisa katika mji huu hatari. Kubwa alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya uungwana kabisa, na huku alikuwa anashusha sira yake chini. Naila alimtazama dada yake Naila na kisha alipeana ishara ya kutulia. Ndipo sasa watu wawili waliposimama na huku alikuwa anamfuata Kubwa kutoka nje. Nurdini alikuwa ni mtu wa mwisho kutoka, na walikuwa wanatoka kwa mwendo wa haraka haraka kuwahi kwenye ule ukumbi kwa ajili ya kumuona Dula. Hashimu alikuwa yuko kasi kweli kweli kwenda kwenye ule ukumbi, lakini kabla hajafika alikumbana na Suzi akiwa analia na huku alikuwa anatoka ndani ya ukumbi. Hashimu ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa na alikuwa anajua kabisa kwamba inawezekana Dula atakuwa ameshakata roho. Suzi, vipi, kitu gani kinaendelea? Hashimu alikuwa anauliza vile swali. Dula tunaye tena Hashimu. Suzi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa analia. Oh Mungu wangu. Hashimu alikuwa anazungumza vile tu kwa kushusha pumzi ndefu na huku alikuwa anashikilia kichwa. Watu walianza kusogelea taratibu karibu na ukumbi, na ilikuwa ni mara baada ya kuona wenzao walikuwa wamekaa kihuzuni huzuni, na huku Suzi alikuwa analia amekaa kwenye jiwe, mkono ulikuwa kichwani. Kubwa na yeye alikuwa ndio anawasili kwenye lango la kuingilia kwenye ukumbi. Kubwa hakuuliza swali zaidi ya kupunguza mwendo, na huku alikuwa anawatazama wenzake waliokuwa kwenye hali mbaya. Alikuwa anajua tu ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani. Kwa sasa alinyosha moja kwa moja kwenda ndani, na aliwakuta wakina Amon ndio walikuwa wanaufunika vizuri mwili wa Dula ili kusudi watoke na nje. Kubwa ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa, na alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa ya kutoka kwenye huo mji wa Gamboshi. Mwanamke alikaa kwenye kiti kimoja ambacho kilikuwa karibu na mlango wa kutokea nje, na huku machozi alikuwa anaanza kumtoka. Naila pamoja na Naila walikuwa wamesimama tu nje wakiwatazama watu wote jinsi vile ambavyo alikuwa ameshikwa na huzuni kufuatia kifo cha Dula. Walijikuta na wao walikuwa wametulia, na huku walikuwa wanashangaa kuona watu wote walikuwa wanashikwa na huzuni kwa kifo cha mtu mmoja. Vichwani mwao walikuwa wanashangaa kuona hivyo, kwa sababu walikuwa wanajua watu wote hapo walikuwa wanaishi sehemu moja, lakini sio ndugu. Ni watu tu waliojuana na kukutana kwenye huo mji basi. Mapacha hawa wakajikuta walikuwa wanakumbuka kifo cha baba yao mzazi, na wakaanza kulia, na huku alikuwa anautazama mwili wa Dula ambaye huyu alikuwa anatolewa kutoka ndani ya ukumbi. Walipoiona hiyo sura waliikumbuka vizuri na kujua kwamba ndio yule aliyepigwa risasi na baba yao. Waliendelea tu kulia, na huku mwili wa Dula ulikuwa unapelekwa msikitini ambako alikuwa analala yeye kwa ajili ya kufanywa maandalizi ya mazishi. Vipi tena, kitu gani kinaendelea hapa? Unju alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa amesimama nyuma ya Kado. Kuna mwenzetu mwingine tena amefariki. Kado alikuwa anajibu vile huku na yeye alikuwa ni mwenye uso uliokuwa umejaa huzuni. Kwa sababu akili zao zimeganda tu, basi wacha waendelee kufa. Unju alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa ametulia. Kwanza kabisa bwana Kado aligeuka na kumtazama mwenzake Unju ambaye alikuwa anaonyesha ni kama vile hakuwa anajali kabisa kifo cha Dula. Kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali mengi, na swali kubwa ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba bado tu Unju alikuwa hajakubali maisha ya kwenye ule mji wa Gamboshi. Hivyo naamini kwamba kuna njia ya kutoka kwenye huu mji kweli? Kado alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Ni kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Ni swali tu nimekuuliza. Mimi naamini ndio njia ipo. Sasa kama unaamini kwamba njia ipo, basi endelea kuwadharau hawa watu. Lakini kama hawana uhakika na imani yako kwamba utatoka ukiwa salama, basi unatakiwa kumsikiliza kila mmoja hapa. Kwa sasa Kado, inamaanisha kwamba wewe ushaungana nao ama? Mimi sijaungana nao. Lakini ukweli ni kwamba hakuna njia ya kutotoa hapa kama tutaungana nao kuitafuta kwa pamoja njia hiyo. Akili yako na wewe Kado imeshaanza kuganda, na yote ni kwa sababu unaendelea kula tu vyakula vyao. Unju, hivi mtu unaweza vipi kukubali kuishi kwenye mji wenye dhiki kama huu kwa miaka miwili na kuendelea? Hujawahi kabisa kuonana na ndugu zako. Unaweza vipi? Hivi ni kweli kabisa uache kuishi na ndugu zako vizuri na marafiki zako, Unakubali kuja kuishi huku ili upate kitu gani sasa? Ili wewe unalala kwa mashaka kila jua linapozama ama ili upate kitu gani sasa? Ndio sasa nikuulize wewe Kado, hawa watu pamoja na wewe mnapata faida gani kukubali kukaa huku na kuamini kwamba hakuna njia ya kututoa hapa? Nisikilize kwanza ndugu yangu Unju. Hawa watu wanahitaji msaada wetu sisi. Hata sisi pia tunahitaji msaada wao ili kusudi tuweze kurejea nyumbani. Hata zile pesa ambazo umeendelea kung'ang'ania huku hazina thamani, mara 10 uzichome moto ili kusudi upate faida ya joto. Una matatizo kweli wewe. Unju alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaondoka zake, na watu walikuwa wanasogea kwenda makaburini kumzika Dula. Usijali. Ipo siku hiyo rafiki yako ataamini kwamba hapa ndio nyumbani kwake. Hakuna popote ambako anaweza kwenda. Hashimu alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anampiga piga Kado begani na kuongozana naye kuelekea makaburini. Shughuli ya mazishi ilikuwa inaendelea na kila mtu alionekana mwenye huzuni kwa sababu ya kuondokewa na mtu wao wa karibu, Bwana Dula. Na ikumbukwe kwamba Dula hakuwa tu mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye huu mji wa GAMBOSHI, bali alikuwa ni mlinzi kati ya wale watu wanne ambao walikuwa wanatoa taarifa kila siku inapofika jioni. Watu walianza kufukia michanga kwenye kaburi mara baada ya shughuli zote za mazishi kufanywa na kuongozwa na mzee mzima Ochu na Athumani pia. Walimzika Dula Kiislamu kwa sababu na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wanaolala msikitini. Mara baada ya mazishi kila mtu alikuwa anaondoka kichwa chini, kwa sababu kusema kweli kabisa vichwani mwao walikuwa wanajiuliza maswali kwamba ni nani atachukua cheo cha Dula mara baada ya yeye kufariki. Walitulia tu, na cha ajabu siku hiyo hawakwenda kwenye maeneo yao ya kazi, bali waliongoza kwenye zizi kubwa la ng'ombe, wakajikusanya huko na huku walikuwa wameweka duara kubwa, na upande mmoja walikuwa wameacha nafasi kiasi cha kutengeneza duara nusu mwezi. Wakati wenzake wamejikusanya kwenye hilo zizi, Unju yeye alikuwa anaendelea tu na mambo yake kama kawaida. Alikuwa anahangaika na mabegi yake kwenda kwenye nyumba moja iliyokuwa imejitenga kidogo na nyumba nyingine za pale mjini. Watu walikuwa wanamtazama tu, lakini hawakutaka kumfuata ama kuzungumza naye. Ndio kwanza walikuwa wanaonekana kuna jambo walikuwa wanahitaji kulikamilisha kwanza. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa jamani? Kado alikuwa anauliza bali swali na huku alikuwa anasimama pembeni ya Hashim. Tunahitaji kuziba nafasi. Hashim alikuwa anajibu vile. Kuziba nafasi? Nafasi ya nini? Alikuwa anauliza pale swali Kado. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya GAMBOSHI. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye, mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.